Yako hivyo nakuletea.
Aha. Shukran, alhamdulillah.
Lakini sasa masharti hayo dawa sijui kama utayaweza ama.
Ah, kwa nini siwezi?
Maanake yule mwanamke mwenye hakupendi ya kupeleka hivi na hivi. Sasa hii hapa dawa ni kiboko, jambo la kwanza. Na la pili, kabla hujaenda kukutana na yule mwanamke ama kumuona, Unaruhusiwa kufungua.
Naruhusiwa kufungua? Saa hizi?
Basi nisikize ama sharti.
Aha.
Kabla hujaenda kumuona na yule mwanamke, unapaswa kwanza uinuie hiyo dawa kwanza, wamuita mara tatu na unaongea kitu chenye wataka pale hapo ndani hapo kwa hiyo dawa. After ushamaliza wapuliza hivi, Niangalie basi,
Mama yangu.
Aha.
wapuliza, umenielewa? Sasa ukipuliza hivi, yule mwanamke chenye wewe utakuwa akitaka eh, utakipata kwake na atakupenda, na hakuna mwanamume yote yani mzuri zaidi yako wewe, Hakuna kabisa.
Halo.
Hiyo dawa ni kiboko hiyo, umenielewa?
Ah, bado sijakuelewa. Umesema na Mara mbili.
Nimekwambia hivi. Mara tatu, hebu nisikize.
Mara tatu. Halo.
Nakwambia kabla hujaonana na huyu mwanamke unapaswa ino dawa unyuize, yani
Mama yangu. Game over.
Mm.
uinyuie, yani kunuia, yani Eh, kunyuia, alafu utaje mara tatu.
Kunuia, Aha. Ebo.
Ushataja mara tatu jina lake, wachukua wapuliza hivi. Afu ushapuliza yule mwanamke chenye utakuwa wakitaka utakifanya, atakufuatilizia venye wewe wataka, ni pesa ni nini, na hata wewe na mwanamume mwingine isipokuwa wewe, hata kila kikaa ni wewe, umeelewa?
Eh, hapo kama nimekuelewa. Sasa ehe, nimesema nafungua kama hivi,
Eh, wafungwa hivyo.
Alafu sasa niseme Fatma, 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 kuanzia leo unifuate, sio? Alafu
Mama yangu. Game over.
Si ndio kama hivyo eh?
Sasa mbona mimi?
Ah, si umeniuliza kama nimeelewa. Sasa si mfano.
Ah,
Nime demonstrate mfano. Alafu ndio toba jamani.